Hakuna atakaye kuja kulifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, kipindi hiki ambacho Mungu ameturuzuku ndiyo hapa hapa. Tukianza hapa, atakaye kuja akivuruga huo mfumo tutakuja kumsuta. Sasa bora tuanze, waje waguse watuone sisi nani. Kwa hiyo ni hapa hapa, mtaendelea kusikia wengi na wengi zaidi wanaingia. Lakini niseme na nishukuru sana kwamba Ulingo na taasisi hizi zimeniahidi kunipa kanzidata ya wanawake ambao tunaweza tukawatumia. Ni ukweli kwamba ninapopanga hizi nafasi napata shida sana kupata wanawake. Sio kwamba hawapo, wapo, lakini nikienda kwenye sifa na vigezo wengi wanadondoka. Kwa hiyo nikipata kanzidata nitakuwa na wengi zaidi wa kuwapeleka kwenye sifa na vigezo. Ndugu zangu, swala la sita ambalo Tanzania tumelifanyia kazi kwenye malengo endelevu ni swala la upatikanaji wa nishati ya kijani, wanasema nishati ambayo haina madhara, pamoja kupatikana kwa nishati kwa bei nafuu. Na hili pia tulilianza awamu ya 5, nami naliendeleza ili kutimiza hilo lengo. Swala jingine tunalolifanyia kazi kwa nguvu sana wanaita inclusive economic growth. Ni uchumi ambao, ukuaji wa uchumi ambao unamuingiza kila mtu. Na ndio maana tunazungumza majukwaa wanawake, wajasiriamali wanawake na mambo yote ya wanawake, wanawake, wanawake na uchumi, kwa sababu tunatekeleza hili swala la inclusive economic growth. Na swala jingine ambalo tumelichukua kwenye malengo endelevu na kulifanyia kazi ni swala la uharibifu wa mazingira. Hili nalo tunalifanyia kazi kwa nguvu ili kuikinga nchi yetu kuingia kwenye majanga makubwa ya kimazingira. Kwa hiyo kwa upande wa malengo endelevu tumefanyia kazi maeneo hayo, na msoma risala hapa amenikumbusha kuhusu umuhimu, na mimi nimeshalisema kwamba nitalifanyia kazi umuhimu ya majukwaa ya wanawake. Na hii majukwaa haya ni kwa Tanzania bara na Zanzibar, sio upande wa bara peke yake, kote. Kwa hiyo